Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Nawe pia.
Asante sana. Kwanza nikukaribishe kwa moyo mkunjufu katika mkutano wetu.
Ndio.
Nimekuita jina Boni kwa sababu nakutambua kwa jina hilo.
Ndio.
Asante sana. Mada iliyo mbele yetu ni kufundisha watu kwamba Mungu ni wangapi?
Ndio. Mmoja.
Wewe unasemaje?
Ni mmoja.
Asante sana. Kauli mbiu, kuna watu wanaabudu kiumbe badala ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Aha.
Kuna watu wanasema Yesu ndiyo Mungu mwenyewe. Baada ya kumuuliza kakaangu pale, asema angekuwepo yule mtu anadai kwamba Yesu ni Mungu, huyo ndio tungemuuliza.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia siwezi jua.
Kwanza.
Hebu kwanza niweke vizuri ili siwezi jua.
Kwanza.
Hebu kwanza niweke vizuri ili ukiingia uingie na viatu moja kwa moja bila kutoa viatu, labda soksi tu zibaki katika miguu.
Aha. Ndio. Ndio. Haya. Haya.
Nasema hivi, kuna watu wanaabudu kiumbe badala ya Mwenyezi Mungu, na katika mafundisho tunaona Yesu akimuomba Mwenyezi Mungu.
Aha. Ndio.
Kuna mafundisho Yesu anataka msaada wa Mungu.
Ndio.
Hasa nikasema mimi itakuwa ni kuchanganyikiwa ikiwa mtu atamuomba yule ambaye na yeye anaomba msaada, badala ya kupeleka maombi yake moja kwa moja kwa yule anayesaidia watu, itakuwa ni kuchanganyikiwa, na huyu ataonekana kama vile kichwa chake hakiko sawa sawa, kwa sababu Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, na kila aombaye hupewa. Na tumeona katika kitabu cha Mathayo 26 andiko lake la 38, rudia hiyo, mpe irudie ili usikilize raha hiyo.
Mathayo 26 38.
38 inasemaje?
Mathayo 26 mstari wa 38.
Na 8.
Inasema hivi: ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa,
Ehe, ndio. Ehe. Yesu akawaambia wanafunzi wake, roho yangu iko na huzuni nyingi kiasi cha kufa. Endelea.
kiasi cha kufa.
Ndio. Endelea.
Keni hapa mkeshe pamoja nami.
Twende.
Akaendelea mbele kidogo,
Yesu akaendelea mbele kidogo, akaanguka.
akaanguka, akaanguka kifulifuli,
Ehe. Akaanguka kifulifuli,
akaomba
akaomba akisemaje? Twende.
akisema, Baba yangu, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
Nini? Baba yangu, ndio, ikiwezekana hiki kikombe sio cha kahawa wala kikombe cha chai, hiki ni kikombe cha mauti. Yesu anamuomba Mungu, anamuita Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Endelea.
walakini si kama nitakavyo mimi,
Walakini sio kama ninavyotaka mimi Yesu, ndio.
bali utakavyo wewe.
Ehe. Nani Mungu? Mpe huyo. Umesikia Boni?
Ndio.
Kwa hiyo kumbe Yesu kuna mahali naye mambo yakimzidia anamwelekea nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko, maandiko yanathibitisha kwamba hapa duniani alikuwepo nani?
Hapa duniani.
Yesu si alikuwa duniani?
Ndio.
Kisha juu mbinguni kuna nani?
Mungu.
Kwa hiyo akitokea mtu akasema Yesu ni Mungu, wewe Boni unamwambiaje?
Vitabu ndio zinasema, si mimi.
Vitabu vinasemaje?
Ni Mungu.
Nani Mungu?
Yesu.
Aha. Kwa hiyo anayestahili kuomba ni nani?
Si ni Mungu?
Ambaye ndiyo Yesu.
Ndio.
Umeona eh? Hebu mpe yule kaka mwenye t-shirt yake.
Bwana, kiti hapa hivi. Kiti, tunaomba kiti moja.
Wachungaji naona wameingia.
Tunaomba kiti moja bwana.
Safi kabisa, na leo mmenikuta nimegonga ile kahawa yangu ya jioni, niko vizuri.
Haya. Sasa kaa hapo.
Mamvuli leo bayo ametudhulumu. Jua kali sana.
Boni.
Jua kali sana. Kaka mwenye t-shirt.
Amkaribishe kwanza.
Huyo kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Amina.
Amina ni jina la mama Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sisi tunasemanga Bwana Yesu asifiwe.
Ndio salamu.
Ndio.
Na mguu umeweka vizuri. Yaani utafikiri uko KTN.
Ndio utingishe mguu kwa kusema Bwana Yesu asifiwe.
Nimesikia mada. Hii
Kabla ya kusikia mada, unaitwa nani?
Nilikuwa jana hapa, naitwa Daudi.
Unaitwa Daudi. Siku hizi unashiriki kanisa gani?
Kanisa na kushiriki hiyo si kitu important sana. So first tunadili na mada kwanza. Kanisa ni self nini kivyako.
Kanisa ni kivyako.
Kwa sababu kulingana na imani yangu si lazima uende kanisani.
Asante sana. Hata mimi nakushauri usiende. Ushauri wangu kama mzee, kama mtu mzima, usikanyage huko.
Haya, naweza changia mada?
Hata sijakuuliza kwamba changia. Ndio kaka mwenye t-shirt ya yellow. Upo kakangu?
Niko.
Mafundisho umeyasikia?
Nasikia.
Kumbe Yesu akitindikiwa na mambo yake umuomba nani? Ikiwa Yesu amekwama katika mambo yake, anamuita nani?
Anamuita Baba.
Ambaye ni nani?
Ni Mungu.
Kwa hiyo kuna nani?
Mungu wako, si ati
Kisha kuna nani?
kuna mwanaye ambaye ni Yesu.
Asante. Hasa ukisikia mtu akisema Yesu ni Mungu, wewe unamwambiaje?
Hapo siwezi ingilia sababu ako hapa.
Ako hapo tayari, sio?
Na
Sasa kwa sababu ako hapo, wewe unamwambiaje?
Najua mimi siwezi ingilia hiyo. Ndio nimesema angekuwa, angekujibu.
Hebu mchungaji mpeni kiti.
Angekuwa.
Usiachie maiki. Kiti kwa pale mchungaji.
Yuko pastor wao hapa hivi.
Pastor pia yuko.
Kiongozi huyu.
Kiongozi mpeni kiti.
Unajua hawa ni makondoo, mchungaji huyu.
Mchungaji kuna siku aliyasema pale pia jua ni kali. Hebu mchungaji arudi pande hii. Kisha baada ya jua likipungua, ama uko sawa mchungaji? Hebu mpe maiki mchungaji.
Sawa.
Leo uji mwingi, kila mtu gorogoro moja. Amani ya Mungu iwe pamoja nao.
Amina.
Amina tena kama huyo mwingine.
Hiyo sio hiyo unanipeleka. Unanipeleka ile iko kwa mahali na imani yangu iko. Hiyo ya amina ni yako. Mimi nimekuambia amina iwe hivyo.
Iwe hivyo nini?
Amina ni kumaanisha iwe hivyo vile umesema.
Nini iwe hivyo?
Amani ya Bwana iwe nawe. Amina iwe hivyo. Yeah.
Ndio mnasalimiana hivyo kanisani.
Wewe utaelewa hiyo.
Mimi sitaki nielewe, lakini hivyo si ndio mnasalimiana kanisani?
Hiyo ni salamu yetu vile inakwanga yenu.
Asante sana. Jina lako tangaza.
Mimi naitwa Petero.
Petero.
Yeah.
Asante sana. Petero, imani ya Biblia ni ngapi? Imani ya Biblia huwa zinakuwa ngapi?
Mimi najua ni moja tu.
Na Mungu
Ni mmoja tu.
na Yesu.
Ni mwanawake.
Yesu sio nani?
Hivyo vile unakuja hiyo, sio Mungu.
Ukimsikia wewe ni kiongozi na unawashiriki na wanatakiwa uchukue mafundisho kutoka kwako.
Yeah.
Ukimsikia mshiriki wako akiwa na imani kwamba Yesu ni Mungu, wewe unamwambiaje?
Anastahili kurudi kwa darasa.
Waislamu takbir! Mpe Boni.
Ndio.
Boni,
Ndio.
wewe ni mshiriki,
Ndio.
huyo ni mtumishi, anakushauri urudi wapi?
Ndio. Nataka
Au usitake kwanza.
pia,
Huyo unaongea naye ni kiongozi.
unajua hapa tunajifunza. Nataka huyu na huyu, kuna mahali nataka wanielezee kidogo.
Hao wawili hao.
Anisomee Yohana 1 na tena anisomee 14 alafu atuelezee iko na maana gani.
Kwa hiyo mimi niitishe chai nitulie nisikilize vumbi ikitimka hapa, sio?
Haina shida.
Asante. Haya, Yohana 1:1 alafu nenda 14. Kisha wapiganishe hao. Hapo sasa kuna huyu kaka mwenye t-shirt ya yellow ako na imani sawa na ya mchungaji. Huyo mwingine anatingisha mguu bado imani yake hatujaijua. Mpe maiki.
Haya.
Huyo jamaa naye mguu wake huo.
Changia. Wacha tu. Yohana 1:1 anasema hivi.
Ana starehe huyo kutingisha hicho kiatu chake. Hebu mpe kwanza maiki huyo tujue imani yake.
Yohana 1:1.
Aha.
Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Ni Bwana Yesu asifiwe.
Ndio hivyo. Na nikianzia hapo kukufuata nani?
Mungu ni mmoja.
Biblia,
Ni mmoja Mungu.
Yesu,
Yesu ni Mungu.
Yesu ndiyo Mungu.
Naam.
Kwa hiyo kuna mfuasi na mchungaji, imani zinakataana.
Sasa kwa sababu tumeambiwa tusome andiko, tunalisoma andiko kitabu cha Yohana, tumeambiwa 1:1 isomwe, kisha ende 14. Maswali hayo hatarudi kwangu, yatapigwa kwa mchungaji pamoja na wewe ueleze watu. Inasemaje?
Yohana 1:1 anasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako na neno,
Ndio. Ehe. Hapo mwanzo kulikuweko na neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuweko kwa Mungu, naye
naye neno alikuwa Mungu.
neno alikuwa Mungu. Mpe Boni.
Asa 14.
Mpe kwanza atete hiyo kisha tuhame.
Mimi nimetoa andiko, sitetei. Mimi nimesema isomwe, alafu 14 isomwe, alafu sasa hawa wanijibu.
Ehe. Naam. Asante. Hamaliza. Leo sisi Waislamu hatuna kazi, sio? Kazi tumeiacha kabisa.
Naye neno alifanyika mwili,
Kwa kondoo pamoja na mchungaji. Sasa hapo ndio nyasi ziumie. Inasemaje?
naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
Ehe. Akafanyeje? Tukaona. Ehe. Kama. Endelea.
utukufu kama mwana pekee, kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Ehe. Ndio. Mpe Boni. Asante. Namba.
Ndio.
Hapo siingilii.
Ndio.
Tetea hiyo
Mimi sitetei.
hoja yako.
Nataka hawa wanifunze
Ehe. Na
kama neno ni Mungu na ile neno ilifanyika mwili ambaye ni Yesu.
ndio. Ehe. Naam.
Hebu atuelezee hapo.
Hebu kwanza mpe mchungaji. Mchungaji. Mchungaji
Naam.
amezungumza neno la hekima.
Sana
Amesema afundishwe. Sawa eh?
tutamfundisha sahihi.
Bila ubishi, bila kusumbuana. Ametoa neno zuri ambalo hilo neno linatakiwa liandikwe kwa wino mwekundu.
Ehe. Ya.
Si kubishana. Alisema afanyeje?
Eh?
Alisema afanyeje?
Afunzwe.
Afunzwe.
Ya.
Ametoa andiko la kwanza, umelisikia?
Ametoa.
Linasemaje?
Hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Ndio.
Neno ilikuwa na Mungu.
Mchungaji, rudia andiko. Unajua unasoma mpe.
Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno.
Naye neno alikuweko kwa nani?
Alikuwako kwa Mungu.
Endelea.
Naye hilo neno ni Mungu.
Haya, akatoa 14.
Ehe.
Umeisikia 14?
Alifanyika kuwa mwana.
Mchungaji,
Hilo neno lilifanyika kuwa mwana.
hebu mpe Boni. Boni, mpe Boni. Boni, andiko linasema hivyo.
Neno lilifanyika mwili.
Ehe.
Ndio.
Ndio hivyo.
Ndio.
Asante. Sasa unataka ufundishwe nini?
Nataka nifundishwe hivi. Ile neno kama ni Mungu na hii neno ilifanyika mwili ambaye ni Yesu akakuja,
Ndio. Ehe.
atuelezee itakuwaje tena ile neno ambaye ni Mungu itakuwaje tena mwana.
Hebu mchungaji njoo hapa. Watu waone viatu vyako. Acha hiyo maiki huko. Dakika 2 waone suruali yako vile imenyooka. Kisha ufundishe dakika 2. Safi kabisa, naona mkakamavu mchungaji na vitabu vyako. Dakika 2 zinatosha, sio?
Wacha nijaribu. Mwanzo 1:2. Kimbia pale. Mwanzo 1:2.
Mwanzo moja ngapi mwalimu?
Mwanzo 1:2.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Dunia ilikuwa bila umbo na tupu. Giza lilikuwa limefunika vilindi vya maji na roho ya Mungu ilikuwa ikitanda juu ya maji.
Ya Mungu. Roho wa Mungu ulikuwa unatanda juu ya maji. Nataka kueleza hivi. Huyu mwanzo kulikuwako na neno. Neno lilikuwako kwa Mungu, naye neno ni Mungu. God is the spirit. Hiyo tuelewe hiyo. Na inapofika hapo sasa vipengele huyu aelewi. Na mkuja.
Amesema roho. Kuna maelezo umeelezea hapo, unaweza yarudia?
Okay. Tumesoma Mwanzo 1:2.
Ndio.
Mungu baada ya kuumba mbingu na nchi, Roho wa Mungu alikuwa anatembea juu ya maji.
Sawa.
And I have told you, Yohana 1:23, wale wamwabuduo katika roho na kweli. Na inasema Mungu ni roho. Soma hapo. Yohana 1:23 inasema nini?
Ngoja.
Tungoje, tujue Mungu ni nani.
Tulie ndugu yangu.
Yes.
Ulikuwa umesoma andiko gani mbeleni?
Mwanzo 1:2.
Na saa hii umetoa andiko gani?
Na nimekuthibitishia ili hili ukalielewe kama mchungaji wako, ama tunasomezana mimi na wewe ndugu yangu. Kwa nini nasema Mungu ni roho? Yohana 1:23.
Mungu ni roho, tunajua. Tuko kwa Yesu.
Si ndio nimekueleza na uelewi? Soma 1:23.
Inasema mwalimu 23, Yohana akawajibu, mimi ndiye yule ambaye Nabii Isaya alisema habari zake.
Ina. Sorry. 4:23. Sorry, Yohana 4:23. Sorry.
Inasema 23, lakini wakati waja tena umekwisha wasili,
Lakini wakati waja na tumekuja waziri,
ambapo wenye kuabudu wa kweli
wanaoabudu kweli
watamwabudu Baba katika roho na kweli.
watamwabudu Bwana kwa roho na kweli.
Maana Baba anawataka watu wanaomwabudu namna hiyo.
Maana Baba anawataka watu wanaomwabudu.
Mungu ni roho.
Mungu ni roho final.
Asante mtumishi. Mpe maiki. Boni. Boni.
Ndio.
Wewe si ni mfuasi, mshiriki.
Ndio. Ndio.
Na huyo ni nani?
Umesema ni mchungaji.
Akisema wewe una wasiwasi naye?
Swali alikuwa Mungu ni nani, ndugu yangu?
Nasema una wasiwasi naye akisema ni mchungaji.
Swali alikuwa Mungu ni nani? Yeye amejibu Mungu ni nani?
Hebu twende vizuri.
Akajibu Mungu ni roho. Siko sawa?
Sijaenda huko mimi. Nasema hivi, akisema yeye ni mchungaji, wewe una wasiwasi naye?
Aha. Mimi niko na wasiwasi naye. Niko na wasiwasi na yeye.
Mchungaji njoo. Njoo. Ako na wasiwasi na cheo chako. Haamini kama yeye ni mchungaji. Nakupa tena mic.
Nataka tu munipee muda nimweleze, hata tukielewana na yeye itakuwa sawa. Okay. Mimi ile ambayo nimeitwa nayo ni mwinjilisti. Mchungaji naielewa na mwinjilisti naielewa. Hii vitu mbili huendanga pamoja. So ukiniita mchungaji uko sawa, mwinjilisti niko sawa. Nitataka kutueleza hivi. Katika habari hii unaielewa ndugu yangu. Mariamu ni nini kilimkujia ili akae mjamzito? Ni neno, ni roho. Tuelewane pale.
Ni sawa, ni neno. Si ni neno ilimkujia.
Ni roho ilimkujia. Kupitia kwa huyo roho akawa mjamzito. That's why you are explaining here, Mungu atabaki kuitwa Mungu na ni mwenyezi, muumba vyote. Lakini Yesu vile tunasema inakuja hivi kwa sababu Mungu hawezi kuja peke yake aonekane binafsi na kazi yake, alijifanya kuwa kupitia kwa roho wake ambayo ni uwezo wake kuumbika bila mwanadamu kuguza mwanamke. Yesu akazaliwa. So inabaki ya kwamba kupitia kwa huyo roho inathibitisha Yesu atabaki kuitwa mwana wa Mungu, sio Mungu mwenyezi. Na utafafanue, sio Mungu mwenyezi. Utafafanue unaposema ni Mungu, amechukua Mungu yule ambaye anaitwa yani wa kipekee, ama ni nani huyu?
Shukrani mchungaji. Narudi kwako Boni.
Ndio.
Amesema cheo chake ni gani?
Mwevangelisti sijui.
Na wewe cheo chako?
Cheo changu. Mimi sina cheo.
Huna cheo.
Ndio.
Hasa kati ya huyu msomi na wewe si msomi, nani anafaa kufuatwa?
Ndio. Mimi kwanza nilikuwa nimeuliza nini?
Nauliza tu. Huyu msomi anakuambia Yesu anabaki kuwa nani? Yesu. Lakini kuna Mungu Mwenyezi. Huyu ni msomi anakuambia hivyo, na wewe unasema huna cheo chochote na hasa si msomi. Unafaa kumwamini huyu ama unakataa?
Mungu Mwanzo na mwisho.
Safi kabisa. Mungu ni asante sana.
Mwanzo na mwisho.
Hebu mpe hiyo. Hebu nikuunge mkono.
Sikiza, ngoja.
Na kuunga mkono tu.
Ngoja. Ngoje.
Na kuunga mkono usijali.
Mimi
Mpe maiki. Hebu kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32:39. Amesema Mungu ni mwanzo na mwisho. Safi kabisa. Sikiliza hiyo Kumbukumbu la Torati 32:39.
Ngapi mwalimu? 32 39.
Safi kabisa, itafute hiyo isome. Kisha Boni, ikiwa sisi midomo yetu Waislamu hutoiamini, kaja mwinjilisti ambaye kuna cheo kanisani anakuambia kuna Mungu ambaye anabaki kuwa mwenyezi, kisha kuna Yesu, na uthibitisho ndio huo. Twende 39.
32. Inasema mwalimu, fahamu sasa ya kuwa mimi, naam mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Mpe Boni. Umelisikia andiko hilo?
ndio nilikuwa naongea na umetoa andiko.
Ehe, umelisikia hilo?
Na nikasema nimelisikia andiko.
Umelisikia andiko linasema hakuna Mungu isipokuwa?
Mimi
Mpe endelee. Ehe.
Na wa mimi.
Mpe tena. Mungu anasema kazi yake, miongoni mwa kazi zake ni kufanyeje?
anaua.
Anaua. Mpe, rudisha maiki. Mungu anafanyeje?
Anaua.
Kwa imani yenu Yesu kafanyeje?
Imani ya nani?
Yenu Yesu kafanyeje?
Sasa unajua mimi nilikuwa hivi tulikuwa nataka mimi nilikuwa nataka nithibitishe, wewe tena unanipeleka kwa nini?
Hebu mpe huyo kaka huyo mwenye t-shirt. Tunajua tunakwenda, mpe. Sawa, mpe tu kwanza. Utathibitisha, mpe huyo. Rudia andiko kakangu. Rudia hilo andiko.
Fahamu sasa
Kuna watu wanapinga Biblia hadharani. Ehe.
ya kuwa mimi, na mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
Ndio. Ehe. Hebu mpe kaka mwenye t-shirt. Umelisikia andiko?
Umelisikia?
Mungu ndiye, sio?
Ndiye.
Wala hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye, sio?
Nakubali.
Asante. Kwa hiyo kwa mujibu wa andiko hilo Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja kutoka mwanzo.
Mpe endelee kusoma. Aha.
Wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
Twende.
Na wa mimi.
Mpe. Kumbe kazi ya kutoa roho za watu iko mikononi mwa nani? Rudia tena.
Na wa mimi nawisha mimi.
Rudia tena.
Nafahamu sasa ya kuwa mimi, na mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
Ehe. Ndio. Ehe. Endelea.
Na wa mimi nauisha mimi.
Ndio. Mpe. Kumbe miongoni mwa kazi za Mungu ni kuzing'oa roho kwa viumbe wake, sio?
Ni kweli.
Kwa imani yenu Yesu si alikufa? Yenu Yesu si alikufa?
Alikufa na akafufuka.
Asante. Kumbe aliyemuua Yesu nani?
Unajua imani yetu na imani yenu ni ndio nasema kulingana na
Tofauti. Kwa mujibu wa andiko la Biblia inasema yeye ndiye, sio? Yeye ndiye anaua, si ni kweli?
samani mwalimu, sisi vile tunaamini Yesu alitumwa, yaani ilikuwa itimie, aliuawa na akafufuka, unaona? Na ndio maana hapo umesema alisonga mbele akasujudu, akasema akaomba, akasema Mungu niondolee hiki kikombe, sababu si kutaka kwangu bali ni kutaka kwa.
Naam. Ehe. Kwako wewe Mungu.
Lakini kwa sababu ilikuwa ifanyike, Mungu angetoa.
Ndio. Lakini kazi ya kuua ni ya nani?
Si umesema hapo ni Mungu.
Asante. Roho ya Yesu si ilitolewa? Sio? Eh? Wewe narudi kwako. Kwa imani yenu Yesu si alitoka roho? Hebu mpe mzee, huenda vijana mmekwama mahali. Mpe mzee. Mzee ni huyu hapa mwenye jaketi yake. Hassan.
Mzee huyu.
Mzee ndio huyo. Mzee, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Hadi wewe unayo pia.
Asante sana. Jana naona ulizungumza zungumza hapa, lakini saa nyingine naona kuna mambo mambo, sio? Eh? Nilitambua. Kuna watu leo katika imani za watu hapo. Kuna watu wanakataa Yesu sio Mungu. Miongoni mwao ni sisi Waislamu na mchungaji na huyo kaka mwenye kofia hapo. We mzee unasemaje?
Yesu sio Mungu na yeye ni mwana wa Mungu.
Asante sana. Kwa hiyo tumebakisha mtu huyu mmoja tu ambaye ana imani kwamba Yesu ni Mungu. We mzee unamwambiaje kijana wako?
Yesu alitumwa kama yeye Kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu akatuma mwanawe kipekee, ule aminiye asipotee bali apate uzima ya milele.
Ehe. Hiyo umeikanyaga sana, mpe huyo akusomee vizuri. Mpe akusomee vizuri. Mzee ameikanyaga sana. Amepiga mtama.
Ngapi?
3:16.
3:16 Yohana anasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Yohana, twende. Ehe. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
hata akamtoa mwanawe pekee, hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie yuna uzima wa milele.
Ehe. Safi. Ehe. Afanyeje? Asifanyeje? Umekosea, umekosea, rudia andiko. Wewe umeikanyaga tena, umekanyaga tena.
3:16 hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe
Ndio. Safi. Ehe.
pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Twende. Asifanyeje? Safi. Ehe. Wa milele. Mzee ametoa andiko limeenda shule. Mpe mzee. Hilo andiko umemaliza kazi. Waweza kutetea hilo andiko mzee? Waweza kulielezea?
Kwa Yesu sio Mungu, na yeye ni mwana wa Mungu, tena yeye ni nabii
Ehe. Yeye ni mwana wa Mungu na ni nabii. Katumwa na nani?
na Mungu.
Hebu mpe Boni. Kama hata kubali yetu, aheshimu huyo mzee. Kama hutokubaliana na mchungaji, heshimu mzee. Boni,
Ndio.
mzee ametoa andiko.
Ndio.
Imesema maana Mungu alipenda ulimwengu hata akamtuma nani?
Ndio. Mwana
Kwa hiyo kuna mwana aliyetumwa na nani?
na Mungu.
Kwa hiyo kumbe kuna mwana katumwa na nani?
Na Mungu.
Kuna Mungu aliyemtuma nani?
Mwana kulingana na hiyo maana.
Asante. Kwa imani ya maandiko. Kwa hiyo kuna nani?
Imani ya nini?
Ya maandiko kuna nani juu?
Hebu nisomewe
Kabla usomewe, jibu watu wakuelewe. Mzee katoa andiko limeenda shule. Tena hilo andiko mzee alikuwa kaliburuza, nikamwambia lisomwe ili lieleweke. Maana kwa mtoto Yesu katumwa na nani?
nani ametoa andiko.
Mzee huyo.
Si mimi nitatoa yangu, tutajadiliana na wewe.
Hatoa yako ya kubishana.
Malizane na yeye.
Hatubishani. Toa yako. Yako ni gani?
Atoa Ufunuo
Ehe. Ufunuo ngapi?
22:13.
22 ngapi? Mpe atoe ufunuo na mimi nitoe ufunuo. Ufunuo mimi sihami. Wewe toa ufunuo na mimi ufunuo.
Haya, inaitwa Ufunuo wa Yohana.
Soma andiko. Ufunuo wa Yohana
Aliandika katika visiwa vya Patmo mwaka 95.
vya Patmo. Soma andiko.
Pata faida wewe.
Inasemaje?
Anasema hivi, tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Aha. Ndio. Aha. Safi. Ehe.
Umesema Ufunuo 22:13. Oh, Ufunuo 22:13. Ndio hii 13 hii.
Ama ihakikishe vizuri.
Mimi ni Alfa na Omega.
Yeye ni Alfa na Omega, asema nani?
Mimi nimeanza 12.
Ehe. Anza. Ehe.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho,
Ndio. Asema nani? Ehe.
mwanzo na mwisho, na wa kwanza na wa mwisho.
Ndio. Ehe.
Kwisha haya.
Mpe. Nani huyo?
Huyo ni Yesu.
Yesu ni Alfa na Omega.
Ndio.
Kwa hiyo Yesu hana mwanzo wake.
Kwani Mungu ako na mwanzo wake?
Anauliza Yesu, sijafika kwa Mungu.
Ni Mungu.
Yesu hana mwanzo wake.
Mimi niko kwa Yesu ni Mungu.
Aha.
Ndio.
Hiyo hiyo Ufunuo nimesema sihami. Moja moja kakapanda hapo. Moja moja kisha tumhoji. Angejibu tu Yesu hana mwanzo wake kisha uone vumbi likitimka hapo. Inasemaje?
Haya.
Aha.
Ufunuo wa Yesu Kristo
Ndio. Mpe kwanza. Huo ufunuo ni wa nani?
Yesu Kristo.
Unakubali?
Ndio.
Asante. Endelea. Ehe.
aliyopewa na Mungu.
Na nani? Mpe sasa. Ufunuo ni wa nani?
Wa Yesu Kristo.
Kapewa na nani?
Na Mungu.
Kwa hiyo kuna ufunuo uliotoka kwa nani?
Unajua Yesu alikuwa maandiko inasema hivi.
Kabla ya kujua. Kuna ufunuo umetoka kwa nani? Ehe.
Hebu sikiza. Maandiko inasema hivi.
Hata Yesu ya, Mungu akikuja hakuwa aende akijisema mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu. Bible inaeleza. Hakuwa ati akuja akienda akisema mimi ni Mungu, ati akienda mimi ni Mungu.
Umemaliza?
Ndio.
Narudia andiko.
Hiyo iko sawa.
Kuna ufunuo umetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Akapewa nani?
Yesu.
Kwa hiyo Yesu kapewa nini?
Si ufunuo na Mungu.
Na nani? Asante. Mpe tena 8:40 Yohana. Twende haraka haraka.
Na kijana analalamika.
8:40 Yohana. Tunatoa taka hiyo kusema Yesu ni Mungu.
Mwalimu yeye
8:40 kijana analalamika eh?
anasema huyu hajui kitu.
Hey, watajuana wenyewe. Twende sasa.
8:40 anasema hivi, lakini sasa
Ndio. Lakini sasa.
Yesu akajibu akasema, lakini sasa mnatafuta kuniua
Ndio. Lakini sasa. Ndio. Ehe. Na
mimi Yesu mtu.
mpe kwanza. Kuna yule anatafuta kuuliwa.
Ndio.
Ako na sifa gani huyo?
Mtu na kujibu tu saa hii.
Ni mtu sio?
Ni kujibu.
Usijibu. Ni nani huyo?
Si Yesu.
Ni mtu sio?
Ndio.
Endelea, maliza. Ehe.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli
Ndio. Na ehe. Nani? Endelea. Ambaye mimi Yesu mnatafuta kuniua kwa sababu kuna maneno nimeambia. Maneno haya ni ya kweli.
niliyoyasikia
Yesu kayasikia kwa nani?
kutoka kwa Mungu.
Mpe sasa. Masaibu yanamkuta Yesu.
Wacha nikujibu.
Subiri kwanza. Masaibu yanamkuta Yesu, watu wanamtafuta kumfanyeje?
Ndio. Kumuua.
Kisa na sababu ya kuuliwa, kwa sababu amezungumza nini?
Ndio. Ukweli.
Huu kweli kaupata wapi?
Ameupata hapa.
Wapi?
Wafilipi 2:7.
Kwa rudia andiko, rudia tena andiko.
Si anisomee, si wacha anisomee.
Rudia andiko. Wewe nikukuta nikimbia mimi baba. Rudia tena andiko.
Bali ushujaa sio kutoa maandiko mengi, ni kuelewa maandiko.
Aha. Twende, usijao una maana. Kile kinachozungumzwa, soma andiko.
Elewa andiko kwanza.
Twende, rudia tena.
Yesu akajibu akasema,
Yesu anajibu anasema, na
sasa mnatafuta kuniua mimi mtu
ehe, nani? Endelea. Twende.
ambaye nimewaambia iliyo kweli
Ambaye sababu ya kutafuta kuuliwa mimi ni maneno ya kweli niliyowaambia. Endelea.
niliyoyasikia
Yesu kayasikia. Ehe.
kwa Mungu.
Mpe sasa. Umeelewa?
Si mimi nimetoa andiko nikujibu.
Umeelewa kwamba kisa cha Yesu, tutahama tutaenda Wafilipi.
Sina kujibu. Nimesema Wafilipi 2:7, sina kujibu.
Kisa cha Yesu kutafutwa na kutaka kuuliwa kwa sababu amezungumza nini?
Ukweli.
Na huu kweli Yesu kautoa kwa nani?
Inasema kwa Mungu. Kwa Mungu.
Sio inasema kautoa kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hiyo kuna nani?
Asome Wafilipi 2:7.
Inna lillahi.
Si usome andiko. Sasa unashinda dalilai.
Asa mpe tena. Hebu mpe mchungaji.
Yule kijana analalamika.
Haya, mpe mlalamishi.
Anasema hawa hawajui kitu.
Haya. Kijana, upo?
Nipo
Uko sawa?
kabisa.
Unasemaje?
Yesu ni Mungu.
Wewe ndio unasema. Andiko.
Aya, ukisoma
Toa tu andiko, Yesu ni nani?
tungoje, unipe time, nipe time.
Time ya kufanyeje?
Unipe time nitoe andiko.
Toa ndio nakungoja.
Aya, soma John 10 20 verse 38, 28.
Haya, msomee. Kisha ukae karibu na maandiko, nije na rungu lingine hapo.
20 verse 28.
Aya, kaka mwenye t-shirt ya yellow, hebu mpishe dakika moja huyu. Wakati anamlaumu mwenzake hakuwa anaona nini kinatendeka. Wacha akae sasa aone vitu hapo. Kisha uone akikataa Biblia wazi wazi.
Aya, anasema John 20:58.
Yohana ngapi?
Hiyo tafuta Biblia yako eh? Oh, 20 verse 28. 58 ifike.
Na mimi narudi kwa Yohana huyo huyo.
Basi
Sie kaenda kwa Yohana.
tulia. Wanafunzana hawa.
Mimi napanda kwa Yohana huyo huyo.
Hawa wanabishana bwana.
Hao wote elewana. Dakika moja tu mchungaji. Dakika moja. Soma andiko.
Mchungaji anaambia bwana hajui kitu. Anaambia bwana hajui kitu.
Inasemaje?
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Aha. Ndio. Ehe. Ndio hiyo.
Aya.
Kulingana hiyo andiko, kama Yesu si Mungu, mbona Yesu hakumkataza Tomasi kumwita Mungu wangu na Bwana wangu? Nakupa andiko ingine bado, andiko niko nalo mingi.
Kabla hiyo kichwa changu mimi ni kidogo, usinijaze maandiko.
Haya. Sawa.
Kwa hiyo kwa mujibu wa andiko hiyo Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu.
Hebu lisome vile linasema alafu tusikilize. Imesemaje andiko?
Alafu hapo hivi mwisho ina alama mshangao.
Huyu ana hatari.
Ina alama mshangao.
Twende.
Exclamation mark.
Inasemaje?
Tomaso
Ndio.
akajibu akamwambia,
Safi.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Aha. Na Bwana wangu na Mungu wangu.
Yani na inatenganisha na Mungu wangu.
Mpe. Ndio hiyo inasema Yesu ni Mungu.
Naam.
Kwa andiko hilo linafundisha Yesu ni Mungu.
Na imetumika hapa kama kiwakilishi ama kiunganishi.
Na kusomesha mimi kabla ya na.
Naomba maiki basi nisimame hapo niwafunze.
Subiri kwanza. Yesu umetoa Yohana. Si ni kitabu cha Yohana?
Naam. Naam.
Na mimi nakuja Yohana 17:1 Yohana, harakisha. 17:1 nikuhoji.
Inasema hivi
17:1 Yohana.
17:1 Yohana inasema maneno, inasema hivi maneno hayo aliyasema Yesu.
Ndio. Safi. Mpe sasa haya maneno tutakayoyasikia. Nani msemaji? Rudia tena.
Yesu ndo msemaji.
Asante. Akisema Yesu, tukatae ama tukubali? Mpe. Atakachokisema Yesu, tukikataa ama tukubali?
Ukubali.
Asante sana. Endelea.
Yesu akainua macho yake, akainua macho yake kuelekea mbinguni,
Ndio. Mpe. Yesu anainua nini?
Macho yake
Yeye akiwa wapi?
duniani,
Anainua macho kuelekea wapi?
mbinguni,
Asante. Mpe, endelee. Safi, unaitikia vizuri.
akasema, Baba.
Nini? Pe anamuita nani?
Baba duniani.
Akiwa wapi? Kumbe juu kuna nani?
Haya, ngoja karibu
Kabla haya anasema Baba, anamuita nani?
babake.
Ambaye ni nani?
Haya, sikia, naomba dakika 5 nisimame
Sisikii. Hey. Mpe tena.
niwafunze, niulize swali.
Mpe tena, endelea, endelea.
Narudia
Alikuwa anamuona Boni hajui, sasa jasho linakutoka hapo.
maneno
Safi.
hayo aliyesema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, Baba, mtukuze mwanao.
Asante. Endelea. Safi. Akasemaje? Nini? Baba, Baba. Mpe. Anamwambiaje?
Anaambia Mungu amtukuze mwanao.
Amtukuze nani? Nani mwana hapo?
Yesu.
Kisha kuna nani?
Kuna Mungu.
Waislamu takbir! Rudisha maiki, rudisha maiki.
Hebu naomba dakika 5.
Hebu dakika moja turudisha maiki. Chukua maiki msomaji.
Nashaelewa.
Alivyokuwa Boni hapo si unalaumu. We ukimwona Boni akitoa jasho, wewe unafikiri masiala. Narudi kwenu. Narudi kwenu. Anasema tayari kijana, kwa andiko hili moja tu inatosha, kuna Mungu kisha kuna Yesu. Hii ndio taka tunazitoa katika masikio ya watu. Ikiwa una imani kwamba Yesu ni Mungu, wewe kwanza jiangalie, hata akili yako ichunguze sawa sawa. Huenda una matatizo. Yesu anaomba msaada wa Mungu, kisha wewe unamwambia ndiyo Mungu, una shida. Ndio tunawaita jamaa zetu kwa upole. Hii imani ya kusema Yesu ni Mungu, hii ondokaneni nayo. Yesu ni kiumbe aliyeumbwa na Mungu. Na ikiwa wewe unamwabudu Yesu, nakuja pande yako utueleze ukweli, anayefaa kuabudiwa ni huyu, ni mmoja tu. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hiyo ndio akida. Lakini ukisema kiumbe yeye ndio Mungu, una matatizo. Ndio unaona ulivyomuona Boni akihangaika hapo, ulikuwa unalaumu sana, ukasema hapa huyu hajui chochote, lakini umeingia kwa andiko hili moja, na hapa utatoa majibu, mimi najua. Lakini ukifika kwa plot utasema kweli kwa andiko hili na maandiko mengine hapa inaonyesha kweli Yesu sio Mungu. Na imani hii ya kusema Yesu ni Mungu, hili ni kanisa la SDA anayeshiriki huyu bwana. Hao ndio wameleta itikadi hiyo. Lakini makanisa mengine kama mchungaji, kama ule kaka mwingine, kama mzee, wanapinga kabisa imani hiyo, Kwamba Yesu hawezi kuwa Mungu na sifa ya kuwa Mungu hakuna. Ndio maana tunawaambia hiyo imani achaneni nayo. Yesu anamtegemea Mungu katika mambo yake, na nyinyi mnamtegemea Yesu. Yaani mnamcha kumtegemea Mungu, anamtegemea Mungu hakosi. Nyinyi mnamtegemea Yesu na Yesu anamtegemea Mungu. Haya ni matatizo, na mmefika kwa walimu wa Kiislamu, tutawafundisha bure, na leo muondoke na imani ya kusema Yesu hawezi kuwa Mungu na sifa ya kuwa Mungu hana, na mpango huo hana, na haitowezekana. Waislamu takbir. Lini?
Sasa hizi naomba dakika tu, ngoja dakika 2 basi.
Asa hizi hatuwezi.
2 minutes.
Za nini?
Only 2 minutes. Ni prove Yesu ni Mungu.
Haya proof.
2 minutes.
Haya proof ukiwa hapo. Alafu ningoje na kuja hapo. Haya ongea.
Iko hivi. Ukisoma kitabu cha tuanze hapa hivi, niweke kila mtu kilia, akili yake iko kilia. Nani ana sifa ya kuhukumu dunia, ni Mwenyezi Mungu ama ni binadamu? Narudia tena. Nani ako na sifa ama nani ako na nguvu ya kuhukumu dunia, ni Mwenyezi Mungu ama ni binadamu? Bila shaka ni Mungu, sivyo? Aya, ukisoma kitabu cha 2 Timothy 4 verse 1, sawa, inasema hivi, Yesu atakuja kuhukumu waliokufa na bado walio hai. Sawa? Naomba utuoneshe nabii yoyote yule. Sijasema wewe sheki ama upasta mwenye anapinga Yesu si Mungu. Naomba tuoneshe nabii yoyote yule ambaye ana nguvu ama ana uwezo wa kuhukumu dunia kama Yesu. Pili, ukisoma kitabu cha Philippians 2 verse 10. Philippians 2 verse 10 inasema hivi, Yesu anaabudiwa kutoka mbinguni, duniani na ahera. Ila ngoja, soma.
Soma hiyo andiko. Soma. Somee.
Philippians
Ahela tena. Haya msomee.
Filipi 2
Waislamu tunarudia tena namba ya simu.
cha
Wafilipi. Huyo ana matatizo huyo. Wafilipi ni watu. Kisha tumsikilize Mwenyezi Mungu anasemaje.
Anasema Yesu anaabudiwa mbinguni na duniani.
Aha. Haya, nakuja pande yake hiyo.
Filipi 2
Inasemaje?
2 verse 10.
Wafilipi ngapi?
Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
Aha. Ndio.
la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya nchi na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Utakiri. Ehe. Ni nani? Hata mimi ni Bwana. Mpe tena
Aya, iko hivi, nimetoa hizo andiko mbili, sivyo? Mnaopinga Yesu si Mungu.
hiyo andiko, irudiwe hiyo.
Ngoja kidogo sheki, samahani kidogo tu. Mnaopinga Yesu si Mungu. Naomba mnasema kwa sababu mnasema Yesu ni nabii. Sawa, sijapinga. Sasa naomba andiko popote pale kwenye Kurani, kwenye Biblia ambayo kuna mchungaji yote ama yani ambayo kuna nabii yoyote anakuja, kitu cha kwanza anakuja kuhukumu dunia waliokufa na walio hai. Pili, naomba nabii yoyote yule kwenye Biblia na kwenye Kurani ambayo inasema hivi ni yeye atakuja kupigiwa goti kutoka mbinguni, duniani na ahera. Ndio tu conclude tuseme Yesu sio Mungu.
Hebu mpe kwanza. Haya, mpe huyo, mpe.
Karibuni.
Anasema Yesu anastahili kuabudiwa kwa sababu kila goti litapigwa kwa nani? Kwa Yesu. 15:7 kitabu ni cha Mathayo. Yesu wewe unafaa kuabudiwa, inasemaje? 15:7 Mathayo.
Kwanza muulize bwana Yesu anamwabudu Yesu.
Hebu tunaenda vizuri.
Yesu
So yeye anasema anastahili kuabudiwa. Wewe unamwabudu Yesu?
Ndio namwabudu Yesu.
Haya, mpe sasa.
Swali langu nimetoa, usisahau, usipinde pinde, nimetoa swali.
Haya, sikiliza hiyo. Haya, sikiliza. Sikiliza hiyo.
atofa.
Aha. 15:7.
Yesu akajibu akasema,
Mpe kwanza. Nani anajibu hapo? Huu ndio sharti ya mkutano wetu. Nani anajibu hapo?
Yesu. Yesu.
Wewe corona iliisha, maski za nini? Endelea sasa.
Yesu akajibu akasema,
Yesu anajibu anasema, mpe kwanza.
enyi wanafiki,
Yesu anaongea na watu gani hapo?
enyi wanafiki,
Aha. Mpe. Yesu anaongea na watu gani?
Kumbuka swali langu ni mbili.
Na Yesu anaongea na watu gani?
Swali langu, ngoja, swali langu ni mbili.
Na kuuliza mara ya mwisho, Yesu anaongea na watu gani hapo?
Kulingana na hiyo anaongea na nini wanafiki. Ila swali langu ni mbili.
Asante. Ushamaliza, mpe.
Usitoroke swali zangu.
Haya, mpe, endelee, endelea.
enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, Watu hawa huniheshimu mimi Yesu kwa midomo,
Safi. Ehe. Asante. Akisemaje? Ehe. Hawa wenye maski hawa wana tabia ya kumheshimu sana Yesu kwa midomo. Endelea.
ila mioyo yao iko mbali nami, nao
Ila mioyo yao iko mbali nami. Na hawa
waniabudu bure.
mpe. Nani anasema hayo maneno?
Wanafiki ndio wanaabudu Mungu bure.
Nani anasema maneno hayo?
Sikiza.
Nani anasema maneno hayo?
Kulingana na hiyo aya Sheki, kulingana na hiyo ngoja.
Nani anasema? Mpe tena.
Yesu ndio anasema na inasema wanafiki ndio wanamwabudu bure.
Haya, mpe tena, mpe tena. Nataka nikutie chuoni.
Yesu akajibu akasema, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu, akisema, watu hawa
Ndio. Ehe. Na akisemaje? Ndio. Hawa. Ndio.
huniheshimu kwa midomo na mioyo yao iko mbali nami, nao
Maliza. Maliza. Nao. Ehe.
waniabudu bure,
Sasa nataka nimpe andiko ambalo hajawahi pewa mahali kwingine.
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo
Mafundisho yaliyo ehe ya kina nani?
ya wanadamu.
Takbir!
Allahu Akbar.
Ibada yenu bure kabisa.
Wa Filipi ni nani?
Kitabu cha Luka 2:41, harakisha nimtie chuoni.
Ona, point yangu ina remain the same.
Waislamu niwaombeni.
Point ina remain the same.
Kisha nihoji mtu hapo. Huyo huyo kijana mwenye maski huyo.
Mtoto wa pasta huyo,
Inasemaje? 2:41 Luka.
mtoto wa pasta huyo,
Ni mtoto wa pasta sio? Sasa atajua kwamba hapa ndio AU, Eastleigh University.
lakini anampinga pasta huyo.
Twende, inasemaje?
Luka 2:41 inasema hivi,
2:41, harakisha. Safi.
2, mimi nafungua kitabu cha Marko.
41. Luka 2:41. Niharakishie hapo kisha Muislamu tusikie maandiko. Boni ametulia.
Hapa kuna pasta anajificha chini bwana, kaa chini.
Hebu tusikilize maandiko. Inasemaje?
2:41 inasema hivi, basi wazee wake Yesu, basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka
Ehe. Ndio. Ehe. Wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka, ndio.
wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Endelea.
Na alipopata umri wake wa miaka 12,
Hebu mpe kwanza kijana wangu. Unajua ni nani huyo?
Point yangu ina remain the same.
Unajua ni nani huyo?
Ni Yesu.
Yesu wazee wake huenda kila mwaka katika mji wa Yerusalemu, sio?
Aha.
Alipofika umri wake miaka ngapi?
12.
Kwa hiyo kuna wakati Yesu alikuwa na umri wake miaka ngapi?
Hiyo ni mwili.
Ndio nasema kuna wakati huo mwili ulikuwa na miaka ngapi?
Nitakupa andiko, ngoja kidogo. Nitakupa andiko ambayo inasema Yesu aliumba kila kitu.
Hebu kijana, wewe sio mjanja kuniliko, wewe ndio unaanza na kuhoji tu kidogo. Andiko linasema kuna wakati Yesu ako na umri wa miaka ngapi?
12. Hapo ni mwili.
Sijakataa.
Aha.
Mwili wake ulikuwa na umri gani?
12.
Mungu kuna wakati mwili wake ulikuwa na umri wa miaka 12.
Ah, tuone basi hivyo.
Mpe endelee sasa.
Nitakupa andiko, ngoja.
Mpe endelee na andiko. Endelea na andiko, utabishana tu.
aya
Usabato ndio umejaa katika kifua chako. Twende.
anasema mpe muda azungumze.
Endelea. Ehe.
Anasema hivi, miaka 10, mwaka 12
Ndio. Na ngapi? Hawa Mungu wanaomwabudu, huyo Mungu kuna wakati alikuwa na miaka 12. Endelea.
walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Endelea. Ndio.
Na alipokwisha kutimiza siku
Ehe. Ndio.
wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu
Twende. Mpe nani huyo mtoto?
Aha, mwili Yesu.
Huyo mtoto nani?
Mwili ni Yesu hapo.
Kwa hiyo kuna wakati Yesu alikuwa nani?
Alikuwa mtoto.
Kuna wakati Mungu alikuwa mtoto?
Nitakupa andiko, ngoja kidogo.
Nauliza, kuna kabla ya andiko, nikihitaji andiko nipe.
Aha.
Na kuuliza swali kwa mara nyingine.
Aha.
Kuna wakati Mungu alikuwa mtoto?
Hapana.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Endelea na andiko. Twende sasa.
Naomba dakika 5 basi.
Hakuna dakika, tulia hapo hapo, endelea. Aha.
Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari.
Twende. Mpe wakina nani walikuwa hawana habari?
Na wazee wake Yesu, yani Odiasha, wazee wake Yesu walibaki nyuma.
Ehe. Walikuwa mpe. Wakina nani walibaki nyuma?
Hebu check samani kidogo.
Nauliza mara ya tatu na ya mwisho.
Ngoja kidogo tu.
Wakina nani walibaki nyuma?
Siwache niongee.
Haya, mpe maiki.
Dakika moja niongee.
Peana maiki, hiyo ni ya kubishana. Endelea kusoma andiko.
Hii andiko anaipinga,
Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaomwabudu huyu, wazee wake hawana habari.
lakini anajibu hii.
Kwa hiyo Mungu alikuwa na wazee wake hawa. Endelea. Twende, walalamike. Lazima walalamike, twende.
Soma andiko.
Bwana anasema andiko ni anasema andiko ni ya uongo.
Hiyo iko kwa kitabu chao, waende watupe. Soma andiko sasa.
Anasema hivi, wazee wake walikuwa hawana habari, nao wanadhania kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwenendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta tafuta katika jamaa zao na wenzao, na walipomkosa wakarejea Yerusalemu
Wewe Hassan, nisomee andiko. Ehe. Wazee wake hawana habari. Endelea. No. Twende. Ehe. Ndio. Twende. Ehe. Walipomkosa Yesu walirudi katika mji wa Yerusalemu. Ndio.
huku wakimtafuta.
Twende.
Ikawa baada ya siku tatu wakamwona Yesu hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuuliza maswali.
Ehe. Endelea. Ndio. Twende. Twende.
Na wote waliomsikia walistaajabu fahamu zake za majibu yake.
Ehe. Na twende. Amaliza.
Nao walipomwona
Ehe. Na ndio.
walishangaa.
Na mpe nani huyo?
Na mamake Yesu
Iko hivi.
Nani huyo?
Au nipe time ni express myself.
Nani huyo?
Nipe time.
Haya, rudisha sasa.
Usisahau kwanza nimekuuliza swali, nimekuuliza swali.
Rudisha maiki. Haya, rudisha maiki. Ubishi ndugu yangu.
Ndio ionekane mimi ni muongo, ungejibu.
Rudisha maiki. Haya, rudisha maiki.
Ndio watu waone mimi ni muongo, ungejibu.
Chukua maiki. Kwa hiyo Mungu anayemwabudu huyu ako na mama yake.
Subiri,
Ndio maana tunaposema na mama yake, yeye mwenyewe kuna wakati mtu unakufuru mpaka inafika mwisho. Mungu hawezi kuwa na mama, anasema na mama yake. Kwa hiyo Mungu anayemwabudu huyu ako na mama yao. Maliza andiko. Ehe.
mtoto wa pasta anataka kuongea.
Twende kabisa, ni kwenu huko. Hapa ni Eastleigh University.
Anasema hivi na mama
Twende. Ehe. Na mama yake.
nasema hivi, nasema hivi, na walipomwona walishangaa.
Hasani, twende. Ehe. Ndio.
Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona unatenda hivi?
Na mama yake nini? Mwanangu. Ehe. Mbona unatutenda hivi? Ndio.
Tazama baba yako na mimi mama yako tulikuwa tukikutafuta tafuta kwa huzuni.
Tazama baba yako na mimi mama yako. Na asubiri sasa kwa andiko hili amalize nini? Mpe Boni. Mpe Boni, nimemuuma.
Anasema mimi mama yako, mimi mama yako.
Mpe Boni kwanza. Mpe Boni asikie raha. Nani huyo? Nani huyo?
Mimi ile kitu inafanya niseme Yesu ni Mungu. Ukisoma Bible, Allah anasema yeye ni mwanzo na mwisho
Allah anasema kwenye Bible.
kwa Korani
Rudia maneno yako vizuri. Yatengeneze maneno kama itakuja.
Ukisoma Bible, Yesu anasema yeye ni mwanzo na mwisho. Ukienda kwa Korani, Allah anasema yeye ni mwanzo na mwisho. Ukikuja kwa Bible, Yesu anasema mimi ndimi nuru ya mbingu na ardhi.
Yesu ni mwanzo na mwisho.
Ndio, si nilikupea andiko?
Mpe huyo.
Ngoja, ngoja nieleze.
Subiri. Hapa hakuna kueleza.
Ngoja nieleze.
1:18 Mathayo. Mpe.
Ngoja nieleze.
Wewe ushasema Yesu ni mwanzo, mpe hiyo. 1:18 Mathayo.
Ngoja nieleze.
Peana maiki dakika moja.
Ama nitoe andiko?
Usitoe. Usitoe, mpe maiki. 1:18. Wewe unasema Yesu ni wa mwanzo na mwisho. Wewe sikiliza wewe.
Inasema hivi, Wakristo wanagoma kwa nyuma, maandiko hawajazoea.
1:18. Hao wanaumia sana. Na wanatamani nipate malaria nisiingie hapa. Na kila siku niko kwa idhini ya nani?
Sikia maandiko
Ya Allah. Soma andiko hilo.
Boni, asikia maandiko.
Ehe. 1:18. Ehe.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Ndio. Mpe sasa. Nani anazaliwa?
Na ndio maana tukasema sikiza, si usikize.
Nani anazaliwa?
Ukisoma ile niliyotoa mwanzo ilikuwa Mungu, na Mungu ile neno ilifanyika mwili.
Nani anazaliwa?
Pale tunachukua sasa akiwa mwili, amechukua mwili.
Boni, hiyo ni andiko kwanza aliheshimu.
Unasikiza? Ndio?
Usiniheshimu mimi ninazungumza nami.
Ndio.
Hilo ni andiko la kitabu gani?
Si Biblia?
Usiniheshimu mimi, heshimu nini?
Ndio.
Nani anazaliwa hapo?
Si ni Yesu
Kwa hiyo Yesu anafanyeje?
amezaliwa?
Mungu anazaliwa?
Mungu anafanya nini?
Anazaliwa.
Hii ni kiza.
Inna lillahi. Mpe asome.
Kiza. Unajua?
Mpe asome, mpe amalize.
Ngoja.
Tunamaliza. Soma andiko. Twende sasa. Subiri, Waislamu hebu tuongezeni kile kiasi kimebaki. Nataka kula chakula cha watoto. Subiri chako utapatiwa. Ama mnaendaga hivyo kwa majumba ya wenyewe? Yaani umeambiwa karibu, ushaingia, ushanawa. Ushanawa, ushachukua machungwa ya watoto na taratibu. Kijana wa pasta, hebu tuzungumze na mie, kijana wa pasta.
Aya, iko hivi.
Hebu niongee na wewe dakika moja.
Uko na uwezo wa kuja kusimama hapa dakika 10 kesho?
Niko nayo.
Kesho.
Hata sasa hivi nataka kuthibitisha dakika moja tu.
Sasa subiri, subiri.
Dakika moja tu. Mbona unipe time?
Mimi nataka kesho uonekane uovu wako mbele ya watu. Uko tayari kuja kusimama dakika 10 hapa kesho?
Kila siku si dakika moja, hata risala moja naweza.
Mimi sitaki ulalamike wakati. Wewe nenda leo kwa baba yako mzazi, mwambie kesho nina kazi. Subiri, subiri. Mwambie kesho nina kazi Isiri. Akufundishe kesho nikupe dakika 20 hapo. Uko tayari?
Naomba dakika sekunde moja basi.
Nasema uko tayari?
Sekunde moja.
Uko tayari kesho?
Sekunde moja naomba.
Haya, hiyo sekunde moja.
Iko hivi.
Iko hivi.
Nakupea andiko kwenye Qur'ani. Ukisoma Qur'an 57 verse 3.
Isomwe, isomwe.
Sawa? 7 verse 3.
Sawa, isemeje?
Ndio sasa mkipinga Qur'an bila shaka.
Haya. Twende hiyo Qur'ani hapo nikubomoe na hiyo hiyo. Wewe unafikiri mimi nitakuangalia usoni?
Wacha tu andiko mbili tatu.
Atoe hiyo moja alafu nimrudishe kwa Qur'ani nimbomoe kabisa.
Wacha tu andiko mbili afurahie. Yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho, na ndiye wa dhahiri na wa siri, naye ndiye mjuzi wa kila kitu.
Aha. Na safi. Aha. Na mtu alalamike. Mtu alalamike. Aha.
Ndio mwanzo na mwisho. Haya,
Aya, vizuri. Kulingana hiyo aya inasema Allah ni wa kwanza na ndio wa mwisho, sivyo?
Sio wa kwanza.
Wa kwanza na mwanzo na ndio wa mwisho, sivyo?
Wewe tafsiri Qur'ani vile imeandikwa.
Aya. Vizuri. Sawa, it's okay. Vizuri.
Ngoja kwanza, subiri, subiri.
Sawa.
Pumua kidogo, naona uko na hasira na masikio yako hiyo. Sasa kwa mujibu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu ndiyo.
Mwanzo na mwisho.
Asante. Hiyo ni nini?
Hiyo ni Qur'an.
Kitabu gani kimesema?
Hiyo ni Qur'an.
Unaamini?
Ndio, naamini Qur'an.
Asante.
Sasa iko hivi.
Hebu rudia tena.
Ngoja, si unipe time.
Unaamini nini?
Mbona unipe time? Si unipe time.
Safi. Haya, endelea.
Aya, kulingana ndio hiyo.
Tumeshakubaliana. Twende kwa Biblia sasa.
Sikia, kulingana na hiyo aya Qur'an 57 verse 3 inasema Allah ndio wa kwanza, ndio wa mwanzo na wa mwisho, sivyo?
Naam. Naam.
Ukisoma kwa hivyo umekubali, sivyo?
Kwani tunakataa Qur'ani sisi?
Vizuri sana mwalimu.
Mpe za ehe.
Aya, soma Revelation 1:17 to 18. Tumalize. Sasa mkikataa hiyo inabidi basi bado ya Qur'an mnakataa bado, sababu inasema Revelation hivyo.
Soma, soma. Mpaka umesimama. Sasa maiki inasoma kule na unakuja huku na viatu vyako.
Soma.
Pasta mdogo huyo. Haya.
Waislamu takbir! Moto umewaka hapo. Hapo aningoje kwa Qur'ani sasa. Nije nikutingishe. Bora ushasema una inasemaje?
Haya, Revelation 1:17 to 18. Inasema hivi, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa, akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Aha. Ndio. Ehe. Na nini? Ehe. Na subiri. Mpe maiki.
Aya, kulingana na hiyo aya, hiyo ni Yesu anasema ni wa kwanza na wa mwisho.
Ehe. Kabisa.
Aya, kwenye Qur'ani Allah akasema yeye ni wa kwanza na wa mwisho.
Ehe.
Mbona mnapinga ya Biblia?
Asante, kana maiki, kana maiki, kana maiki.
Aya, ngoja kidogo, kidogo tu, kidogo.
Nataka nifafanue aya mbili ulizotoa.
Haya.
Umenipa kazi.
Mkipinga ya Qur'ani bado ya Biblia mnapinga.
Subiri sasa. Subiri. Kwa mujibu wa Qur'ani, Allah ndio wa mwanzo na wa mwisho. Waislamu hiyo tunakubali.
Aha.
Maneno haya yanayosema Yesu kama ndio wa mwanzo na wa mwisho hajakosea.
Ah.
Kwa Mariamu, Yesu ndio kaumbwa kwa Mariamu. Mariamu ako na mtoto huyu mmoja tu. Yeye, subiri hapo hapo. Yeye Yesu ndio wa mwanzo na hakuna mtoto mwingine, ako sawa. Sasa bora amerudi kwa Qur'ani, mpe hiyo sasa 572 Qur'ani. Peana maiki.
Ngoja. Usitoroke, usitoroke, ngoja kidogo.
Narudi, peana maiki.
Kidogo tu.
Umetoa Qur'ani bana.
Kama umekubali ya Qur'an na Allah amesema yeye ndio wa kwanza na wa mwisho, the same ina apply bado kwa Biblia.
Ndio. Haya, mpe huyo.
Usisahau bado kuna swali zangu mbili hujajibu.
Peana maiki sasa.
Hizo swali mbili jibu.
Nikutie chuoni, peana maiki.
Usipinde upinde, usitoroke.
572 Qur'ani.
Aya, wasaelewa.
Wewe nitakuacha.
Kumbe ni mtoto wa kwanza na mwisho.
Yesu anaposema mimi ni wa mwanzo, kweli Mariamu hana mtoto mwingine. Yesu ndio wa mwanzo kwao na hajawahi zaliwa mtoto mwingine, ako sawa. Lakini Qur'ani inaposema Allah ndio wa mwanzo na wa mwisho, ako sawa.
Sawa.
Sikiliza vitu hivyo, soma haya 572.
Andiko ni sawa. Andiko hiyo.
Yeye Yesu anakosea hapo, ako sawa.
Andiko ni sawa.
Kama mimi nasema uongo, toa aliyemzidi Yesu mwanzo kwa mama yake, na kisha baada ya Yesu kuna mtoto gani? Hakuna, ako sawa.
Pole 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 pole, mwacheni.
Twende sasa. Wewe waburuze, waburuze hao ni kwamba.
572.
Twende sasa, anasema anaamini Qur'ani, twende.
Anasema Yesu, yani mimi ndio mwanzo, kwa maana ni mtoto wa kwanza
Ehe. Na mwisho. Na yeye ndio mwisho, hakuna mwingine.
na hamna mtoto mwingine, maana ndio maana yake hiyo.
Wamewaka hapo, twende.
Sasa 572
Twende sasa. Anasema anaamini Qur'ani, mpe hiyo.
nasema hivi, bila
Kula hiyo, ehe.
Shaka wamekufuru, wamekuwa makafiri wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam,
Ndio. Na ndio. Ehe. Na ehe. Wanaosema Yesu ni Mungu mkono juu. Hao sasa wakina nani hao?
na wamekufuru, wamekuwa makafiri wale waliosema Masihi Isa, yani Yesu, ni Mungu.
Ehe. Ndio. Nini? Ehe. Na endelea. Twende.
Ni Mungu.
Endelea.
Wacha nikumalize kwanza.
Malizia.
Hali ya kuwa Masihi alisema,
Ehe. Ameingia Qur'ani na mimi naingia huko. Masihi alisema ndio, enyi wana wa Israeli, ibada zenu zipelekeni kwake Mwenyezi Mungu.
Yesu alisema, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wenu.
Huyu ndio Mungu wangu na Mola wenu. Endelea, maliza.
Mbona analalamika? Sa Mola wenu, kwani anemshirikisha Mwenyezi Mungu?
Ehe. Ikiwa utasema Yesu ni Mungu, maliza.
Hakika anemshirikisha Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo na mahala pake patakuwa motoni.
Ndio. Ehe. Hawa hawaingii peponi. Subhanaka Allahumma. Hey! Subhanaka Allahumma bihamdika.